Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza neno la leo lenye kichwa cha somo kinachosema sio kila vita ipo kwa ajili ya kuangusha. Haleluya! Sio kila vita ipo kwa ajili ya kukuangusha. Vita nyingine ni kwa ajili ya kukuinua. Haleluya! Sio kila vita ipo kwa ajili ya kukuangusha. Vita nyingine ipo kwa ajili ya kukuinua. Haleluya! Tutasimama na kile kitabu cha Mwanzo 50 mstari ule wa 20. Mwanzo 50 mstari wa 20, nami natangulia kusoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya! Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Haleluya, haleluya. Bali ninyi mlinikusudia mabaya, lakini Mungu aliyakusudia yote kuwa mema. Haleluya, haleluya. Wapendwa, kuna wanaopitia katika vita, kuna wengine wanapita katika majaribu na changamoto. Ufikiri kuwa Mungu amewaacha. Wengine hujiuliza, mbona napitia haya? Mbona vita vinazidi kuongezeka? Mbona adui ananipinga sana? Haleluya! Lakini leo Mungu amenituma nikwambie jambo moja, sio kila vita inakuja kukuangusha. Vita nyingine vimekuja kukuandaa kwa kiwango kingine. Sema, nimekuja kuandaliwa kwa kiwango kingine. Nimekuja kuandaliwa kwa kiwango kingine. Haleluya! Sio unapita kwenye jaribu unalia, kwa nini nipite kwenye jaribu? Haleluya! Pengine Mungu ameruhusu jaribu lije kwako akupe mlango wa kutokea. Haleluya! Kusingewepo jaribu, kusingekuwa na mlango wa kutokea, na kusingekuwepo kuna jaribu, usingeweza kuvuka. Lakini Kristo ameachilia jaribu na akaliruhusu, maana kama hakuliruhusu isingekuwepo. Haleluya! Lilikuwepo ili upitie lile jaribu, hakutengeneze, hakufinyange kwa ajili ya maisha ya kesho. Haleluya! Ili uweze kuvuka salama. Haleluya! Sio kila jaribu linakuja kwako unabaki unalia. Hapana, hapana. Lingine mwambie Mungu, umeniletea hili jaribu, kuna kusudi. Ni kwa nini nipitie hili? Ni kwa nini hili jaribu nilipate? Muulize Mungu. Na unapomuuliza Mungu, sio unamuuliza kwa machozi. Nenda msalabani, tafuta chumba chako cha siri, nenda hata kama ni mashambani, nenda hata kama ni mahali ambapo umeona hapa naweza kusema na Mungu na mtu asinifuate, hata kama ni chooni. Yuko Bwana anayesikia, yuko mfalme anayesikia, yuko jemedari wa vita anayejibu, yuko mtawala, mfalme wa falme asiyeshindwa na jambo. Haleluya! Atakushika katika lile jaribu, atakushika, atakwambia usiogope, niko ambaye nipo, nitakusaidia, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wako wa kuume, na mwisho utavuka salama, na mwisho utavuka salama. Haleluya, haleluya. Usilie sana unapopata jaribu. Haleluya, maana unaporuhusu kilio unazuia muda wa kwenda mbele za Mungu. Maumivu ni makali, maumivu ni makali. Kwa hiyo ukimruhusu Mungu ukaenda ukapiga magoti, Mungu anajibu, Mungu anatenda, anafungua njia. Hata kama ni mahali umeona hapapitiki, anapasua bahari. Haleluya, unapita, unapenya. Anapopasua bahari, wewe ukijiuliza nitapitaje, tayari amekwisha kukuandalia njia. Unapita, anakuambia nitaka uvuke hapa ili ufike salama. Haleluya, unapita, unapita, unapita. Yeye anabaki kukushangaa, wewe unabaki ukijiuliza imekuwaje. Wengine wanabaki wakikushangaa, lakini Mungu amekwisha kukutengenezea njia. Haleluya. Usilie kwa Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya! Ni Yesu Kristo asiyeshindwa na jambo, ni Mungu anayeweza kutenda na sio mwanadamu. Haleluya! Yesu alipitia vita ili aje kuwa mtendaji wa Misri. Haleluya! Mwanzo 37:23 mpaka mstari ule wa 28. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamuua Yusufu, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtoa wakamtupa, haleluya, katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gilead na ngamia zao, wakachukua ubani na uzeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Yuda akamwambia ndugu yake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Hata hivyo haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu yake akakubali. Sema ndugu yake akakubali. Wakapita wakafanya biashara Wamidiani, wakafanya biashara Wamidiani. Basi wakamtoa Yusufu wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, na wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Haleluya, haleluya! Hawa ni ndugu. Sema hawa ni ndugu, hawa ni ndugu. Anasema alichukiwa sana na ndugu zake, alitupwa shimoni, aliuzwa utumwani, alifungwa gerezani. Haleluya! Lakini fikiri ni jaribu lile alilopewa. Isingekuwa lile jaribu, asingekuwa ikulu. Haleluya! Wewe fikiri ni ndugu wanakupigia, yani maarifa, wanakupigia mahesabu, wanakudumbukiza shimoni. Sema wanakudumbukiza shimoni, wanakudumbukiza shimoni, wanapanga kukuua. Hebu fikiri ni ndugu, wewe umenyamaza tu, wanapanga kukuua pasipo jaribu. Si kila jaribu linakuja kukuangamiza, lingine linakuja ili likufikishe mahali salama. Haleluya! Lisingekuwa ni lile jaribu, Yusufu asingevuka, lakini kwa kuwa waliruhusu lile jaribu, oh, Yusufu akiwa kule kwenye shimo, Bwana akawa pamoja naye. Bwana akawa pamoja naye. Wakamfunga gerezani, Bwana akawa pamoja naye. Sema Bwana akawa pamoja naye. Lakini Mungu alipomzingira Yusufu direct, ndugu zake wanamsubiri Yusufu wakijua wamemaliza kumwangamiza, anatokeza ikulu. Sema anatokeza ikulu, anatokeza ikulu. Haleluya! Nataka nikuambie, sio kila jaribu linakuja kwako ili kukuangamiza. Lingine Mungu ameruhusu ili ufike unapotakiwa kufika. Haleluya! Lingine limeruhusiwa kwako ili upite mahali ambapo watu hawakutegemea. Watu wabaki wakijiuliza, ni yule, ni yule, ni yule alikuwa anauza dadi. Ndio, Bwana akisharuhusu hakuna wa kupinga. Bwana akisharuhusu hakuna wa kupinga. Haleluya, haleluya. Na uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu anaangalia kile kinyonge, kile kilichodharaulika. Haleluya, kile kilichoonekana hakifai, hawezi hata kusimama mbele ya mwanadamu. Mungu anaachilia neema, anaachilia neema, anaachilia mafuta mabichi. Haleluya. Wewe ukiwa unamtafakari kwamba huyu mtu astahili hata kusimama mbele za watu, Tayari amevalishwa mavazi ya heshima, tayari amebadilishiwa historia, tayari amepewa ukurasa mpya, tayari amejisifu kwa sababu aliye ndani yake ni mkuu kuliko wao. Haleluya, haleluya! Yesu anabadilisha historia. Sema, Yesu anabadilisha historia, sio kwa masaa, bali ni kwa sekunde. Haleluya! Hata wewe leo Yesu akakubadilishia historia mpya. Leo Yesu akakuinua kwa viwango vingine. Leo Yesu akakupa neema mpya. Leo Yesu akakupa ushindi, akabadilisha uzao wako, ukaitwe heri na mbarikiwa, ukaitwe heri na mbarikiwa. Sema amina kama Yesu yupo anatenda. Haleluya, haleluya, haleluya! Kanisani ni mahali pa raha. Unapokwenda kanisani ni mahali pa kukutana na Mungu. Jiachilie mbele za Mungu, usiogope, achana na desturi Bwana. Yupo Mungu anayeweza, yupo Mungu anayeweza. Haleluya! Hebu fikiri, Mungu alikuwa anamwandaa kwa kiti cha enzi, alimwandaa kwenda kwenye kiti cha enzi. Haleluya! Mwanzo 41:41. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Haleluya! Fikiri, ni Farao anamwambia nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Haleluya, haleluya! Wangapi wameshasoma historia ya Farao? Eh? Amsome Biblia watu wa Mungu. Hmm? Wakati mwingine vita unayopitia leo ni maandalizi ya mahali ambapo Mungu anakwenda kukupeleka kesho. Haleluya. Daudi alipambana sana na Goliati ili ajulikane. Haleluya. Nataka usome ufungue kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17. Samueli wa kwanza 17, kama unaandika 45 mpaka 46, lakini sitaisoma, utasoma kwa faida yako. Daudi alikuwa mchungaji wa kawaida, hakujulikana sana, lakini baadaye, baada ya vita, taifa lote lilimjua Daudi. Haleluya! Sema, baada ya vita taifa lote lilimjua Daudi. Haleluya! Huenda kile kinachokusumbua leo ndicho kitakacho kutambulisha kesho, ndicho kitakachokutambulisha kesho. Haleluya, haleluya. Huwa napenda kusema neno hili, usimwone mtoto wa mtu ukamnyoshea kidole. Usimwone mtoto wa mtu anapita mahali pagumu ukamnyoshea kidole. Haleluya. Wengine wanawatungia na majina, wengine wanaita malaya, wengine mvuta bangi. Haleluya. Wengine ni mwizi. Sio kama naeleweka. Unaposikia mambo kama haya, nenda msalabani.